Mimi jina langu Asha Haji, mwenzangu Hafidh Kasim, na fundi wetu wa mitambo Shawal Mohamed Zam. Katika studio zetu tunaye mkurugenzi Maalim Hassan Ibrahim, mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jamii na wazee, bila kumsahau mpiga picha Ali Ami Hassan maarufu Alisha.
Haven, Saven, Niven, Maven, Mroven.
Maven, Poven, Waven.
Mnatuacha, mnatuacha.
Karibu sana Maalim.
Naam, alhamdulillah.
Mambo yanasemaje? Maalim, hatujaonana mimi na wewe.
Ndio maana tukatafutana leo tukakutana.
Asante Maalim Hassan, wacha nianze mimi leo kwa sababu sijakuona siku nyingi sana. Na unajua katika vipindi vyote hivi tunachokizungumza au ambacho tunakisikia, tunakuwa tunasikia zaidi kuhusiana na pengine mtoto hajalelewa vizuri, pengine wazee tumekulia hatujalelewa vizuri, na leo tumekuja katika mada ambayo makosa ya kuyaepuka katika malezi, ambapo leo tutazungumzia katika sehemu ya kwanza, na hizi zitakuwa sehemu nyingi tu ambazo tunazo. Sasa mimi nitaka kujua tunapozungumza, kwani hii maswala tuyaepuke, hebu tuanzie kwenye haya malezi. Maana ya dhana hasa ya malezi ni ipi?
Asante sana. Tukisema malezi manake ni mchakato unaohusisha maelekezo, mafunzo, wakati mwingine kukosoa, kuonya, kwa lengo la kumfanya mtoto yule akuwe mzuri. Na kwa kawaida malezi yanafungamana na mila, desturi na silka za jamii. Na ndio maana mtoto aliyelelewa pengine Zanzibar atatofautiana sana na mtoto aliyelelewa Sweden, na pengine aliyelelewa Sweden atatofautiana na yule aliyelelewa kule kwetu kanda ya Ziwa, kwa sababu yale malezi yanafungamana na mila na desturi za jamii husika. Na katika kuwalea watoto, wazee watambue vile vile ni mchakato ambao utakuwa unahusisha kukosea kosea. Mtoto kukosea kwake ndio kuongoka kwake, lakini kukosea kwake manake sio kwamba labda mzembe yule mtoto, akosee umwelekeze. Na mchakato wa malezi hasa, anayesema kwamba huyu mtoto kalelewa vizuri au kalelewa vibaya sio wewe mzazi. Kwa hiyo ukijiproud mbele za watu, mtoto wangu nimemlea vizuri mie, nimemfanyia hivi, unajidanganya. Wenye kumuhakiki mtoto wako ni jamii. Wao ndio watajua kwamba mtoto wako umemlea vizuri ama mtoto wako hukumlea vizuri, kwa vitendo vyake, kwa kukubalika, kwa nidhamu yake na heshima kwa ujumla.
Lakini Mwalimu Hassan, kwa nini turudi kidogo hapa ambapo unasema mtu ambaye anaweza akamwassess mtoto ni mtu mwingine lakini wewe nyumbani ukimtuma, ukimwambia hichi anafuata.
Naam. Ndio.
Kwa nini iwe mtu mwingine wa nje ndo anaweza akamtathmini mtoto kwamba kalelewa vizuri au hajalelewa vizuri?
Naam, pengine wewe ndani unatumia approach rate authoritarian parenting, mfumo ule wa mabavu. Mtoto anajenga hofu. We choo paka we, kana vitunguu saumu huko. Unaelewa vizuri eh? Kwa mtoto yule pengine kishazoea kamandi na kishazoea kupigwa, haogopi. Na pengine mzee unamtumia matusi kwa hofu yake, anaweza asijibu na akenda. Lakini zile approach ulizomwambia za matusi atawatukana wengine nje, kwa sababu nahisi ndio mfumo wa maisha. Ubabe atawafanyia wengine ubabe. Umemkatili, humpi kitu, ataiba nje. Hukumfundisha jinsi ya kukinai, atakuwa na choo na kuaibia watu wengine. Kwa hiyo manake lazima mzazi mwenyewe uwe model. Yale mambo mazuri uyahakikishe unayafanya ndani ili mtoto naye ayafanye. Kumuonya, kumuelekeza, manake isiwe matusi, vipigo, wakati mwingine kumdhalilisha, labda utahisi ndo atakuwa mzuri. Atakushinda, mwisho utakuja kusema ndo pale kwamba mimi simwambii kitu siku hizi, mimi simwambii kitu, mwache afanye tu. Tatizo si la mtoto. Na ukimsikia mzee anasema kwamba mimi simwambii kitu, mwache afanye anachokitaka, tatizo si la mtoto. Tatizo ni la mzee kwa kushindwa kutumia ile approach ama njia zile zinazostahili ili kumfanya mtoto huyu amsikilize mzee wake. Kwa hiyo jamii, narejea tena, ndio itakayomhakiki. Na ndio maana kuna watoto wanaiba, lakini jamii wanawakamata na wakapeleka vituoni, mzee ndo anaenda kumtetea, mwanangu hajaiba, lakini ushahidi uko ready handed. Na hakuna hata mzee mmoja kwamba umwambie tatizo la mwanao Wako wamebakia species hiyo chache sana, kwa sababu unapomwambia kwamba Hafiz mwanao kafanya hivi hivi, tafsiri ya mzee ya moja kwa moja manake ina maana mimi mtoto wangu simlei vizuri, ina maana mtoto wangu mimi hapati malezi vizuri. Mzee anafanya anajirudia yeye mwenyewe, wakati pengine ni mfumo tu wa kuelekezana. Na ndio maana watu wa zamani walifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mtoto alikuwa anajua sio wake yeye tu, jirani wake, mwalimu wake na watu wengine wa mbali wake. Sasa kila mtu na wake kwenye geti, ukielekezwa changamoto za mwenzio za mwanao unabisha, mwanangu hapendwi, hatimaye mtoto yule anaharibika.
Na nakumbuka kabla sijampa Asha labda naye kuendelea, nakumbuka kwa wazee wetu walikuwa wakituambia kwamba mimi mwenzio nilikuwa nikipigwa na mzee wangu mpaka nachanwa, mimi sijui nilikuwa nafanya hivi. Hata na sisi tulikuwa tumerithi kidogo, tunaambia wewe huwezi jua, mimi nilikuwa nikilima ekari nzima mimi, mimi nilikuwa nikitwanga, yani na sisi sasa swala liko hapa, kwani ni sawa mtoto kulelewa kama ambavyo wewe umelelewa?
Hapana. Kuna kitu kimoja lazima tukitizame. Binadamu unajua kwamba jambo hili baya. Kama kuna jambo wakati unalelewa ulikuwa unalihisi baya, kwa mfano mzazi wako kukutukana, mzazi wako kukudharau, kukuita punda, ng'ombe, wewe hupendi wakati uko mtoto na anakutia unyonge. Pengine mzazi wako kukupiga kupindukia, pengine mzazi wako kutokukupa nafasi. Yale mambo yaliokuwa yanakukera kihisia, mambo yale hupaswi kabisa kuja kumfanyia mwenzio. Na tukiwa na utamaduni kwamba mimi nililelewa hivi, ikiwa kama ulihisi ulilelewa vile vizuri na kuna kusaidia mpaka leo. Mfano ukisema mimi mama mzee wangu aliniambia nsiibe mie, mzee wangu aliniambia nsiombe ombe ovyo mie, mzazi wangu aliniambia nsimuonee choyo mtu, na yale ukahisi kwamba yameleta tija kwako, naam, mazuri, fata. Lakini pia ujue mambo yanabadilika hivi sasa hivi, mambo yanabadilika. Kwa mfano mimi nililelewa sana, wanawake unawasikia, niliambiwa nilipokuwa mwari, nimeambiwa akikugusa tu mwanamume mkono utapata ujauzito. Zamani watu walikuwa wanaambiwa hivyo, sio? Sasa leo mwambie mtoto wa leo akikugusa tu mwanamume apata ujauzito. Atakwambia Ticha Hassan skuli kanipa mkono wake, tumesalimiana, haijatokezea hivyo. Na yule konda haijatokezea hivyo. Manake mazingira yanafanya nini? Yanabadilika. Kwa hiyo huu mfumo tuliotumika sie. Kwa mfano kama uliosema, mimi nilikuwa nafungwa kwenye kiguzo napigwa makwaju, si utaratibu, ule sio ng'ombe. Maanake kuna utaratibu maalum. Na kwa taarifa zetu kuna kitu tunaita family projection. Mara nyingi ule mfumo tuliolelewa sisi, tusipopata mafunzo kama haya, tunaweza tukahisi kama ni mfumo sahihi. Hatimaye watoto hawa, tizama, ndio tunakuwa kwa ile tunaziita stressed family au family dysfunctions. Hatimaye familia ile kuanzia toka bibi, babu, baba, mama, inakuwa ni familia yenye migogoro, yenye chuki, yenye hasama, na wenyewe wanahisi wenye nuksi. Kumbe wamejengana misingi ya migogoro na misingi ya kutokuwa na amani na misingi ya kutelekezana. Hatimaye familia tunasema ile wanaita multiple process. Maana ni process ile ambayo au inaita multi intergeneration process, ambayo kizazi cha miaka kadhaa inayokuja mwanzo wanafanya vile vile vile.
Vile.
Naam.
Aha. Mwalimu Hassan, haya umetufunua, bila shaka msikilizaji naye tayari yuko makini. Ehe, ni sawa mtu kulea mtoto wake kama alivyolelewa yeye?
Yes, tunarudia pale pale.
Mhm.
Ulivyolelewa wewe Biashi na nilivyolelewa mimi, maneno itakuwa tofauti, na tabia zetu zinaweza zikatofautiana kwa jinsi vile ambavyo wazee wetu walivyotulea. Kwa hiyo kama mtu anahisi mimi sikulelewa vizuri kwa sababu nilikuwa sina furaha, sichanganyiki na watu, nasingiziwa tu, manake na wewe mwanao usifikise. Au pengine mamangu mimi zamani alikuweko, nikirudi tu ananiambia unatoka wapi, akiwa na wasiwasi tu, basi ananivua nguo halafu ananitizama. Au pengine akinitia wasiwasi tu kama nimefanya kitu fulani, ananitia pilipili ya sehemu za siri. Sasa yale umfanyie mwenzio, kwa sababu wewe unafanya, uliumia na alikukera. Kwa hiyo unataka vile vile na mwanao afanye nini? Hatimaye ni nini? Ndio pale ukasikia mtu hasa hapatani na mamake, hapatani na babake, baba yake mwanga. Shehe, ukafikiria bure bure. Watu katika jamii wanaambizana, wanapeana tuhuma mbaya. Unajua mtu ukiwa unamchukia unamtafutia kila sababu kutengeneza uhalali wa kumchukia. Kwa kama ulilelewa kichuki, Mzazi hatotoboa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wanakuambia kwamba mkewe anamthamini kuliko hata mie. Wakati mwingine si kwa sababu yule mke ndo ana vitu vya kipekee, inawezekana mzee alimkosa mtoto huku hakumuonesha sehemu ya upendo. Na hii si watu wote, wako watoto wazee wanajitahidi, lakini wanakuwa wakorofi tu tayari. Kwa hiyo hii lazima tuweke balance, eh? Wako wazee wanajitahidi, watoto wanakuwa wako, lakini of course kisaikolojia na hata kidini, kuteleza kwa mtoto, lawama, first responsible person, mhusika wa mwanzo ni mzee. Utapapatua tu watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, na hiyo ndio defense mechanism yetu.
Kuna watoto hiyo wa siku hizi.
Watoto wa siku hizi au bwana, na wewe mzazi wa siku hizi umechukua role gani kurekebisha tabia za siku hizi? Kwa hiyo wakati mwingine tunalivua tu lile gamba. Naam, na wengine wanakuambia kwamba si tumelelewa hivi bwana, itakuwaje? Mambo yanabadilika. Vijana sasa hivi ukimpa simu tu anakupekulia kila kitu, hata IQ, manake ule uwezo wa watoto wa sasa, intelligent coefficients, umekuwa mkubwa zaidi kuliko hata watoto wa zamani, na si kwa sababu wala labda wamelelewa tofauti, kuna kitu cha kipekee. Sasa kuna teknolojia sasa hivi, tizama akili zetu. Mimi darasa la tatu nasoma skuli pale ya Jang'ombe, darasa la tatu ndo mtu wa mwanzo kujua kusoma darasani. Mimi darasa la ngapi?
La tatu.
Mwaka wa kwanza tunapiga manakshi nane nane we msumeno, na mwaka wa pili jongoo kapita, mwaka wa tatu ndo tunaanza kufungamanishwa A, E, I, O, O.
Na jogoo kapita.
Sasa hivi mtoto KG nasari darasa la pili mtoto anaweza kusoma.
Tayari anasoma.
Tafsiri yake ni nini? IQ za watoto sasa zimekuwa kubwa.
Zamani Hafidh wa na Mwalimu Hassan wa wazee wetu ilikuwa ni kuwasikia wakisema kwamba nyumbani kumetwangwa mpunga, kama hukutwanga unajua mambo ya utoto unakimbia. Ukirudi unauliza chakula ama chakula kiko wapi?
Na mimi nataka kuiapply
Unaekewa, unatilwa mpunga wako, unaekewa, unaambiwa ule pale chakula kafunue. Unafunua unakuta mpunga umetwangwa. Kwa hiyo
sasa hili nalo la kuliepuka Mwalimu Hassan.
Yes, yes.
kama ndo ni adhabu.
Kuna vitu ni process. Kwa sababu unajua sio mtu kafanya kosa mara moja mara mbili, maanake hutumia adhabu kubwa. Kwa sababu hiyo ni tunasema kwamba ni child abuse, ni ukatili kabisa wa mtoto. Kwa sababu kula ni sehemu yake ya maisha.
Ni haki yake.
Inawezekana pengine mtoto huyo kazi anayopewa ya kutwangwa ni kubwa au majukumu ndani yalikuwa makubwa, lakini je, kuna haja gani kutumia nguvu? Hawa watoto wakati mwingine mfano siku anotwanga ile, mimi napenda akitwanga Asha, mpunga wake unakuwa mzuri. Asha mwanangu njoo utwange, huu wali unakuwa mzuri, wala ukatiki. Mtoto atataka sifa, atakuja kutwanga. Au pengine mtoto unamwekea, tunasema positive reinforcement sisi walimu, eh? Maana yake kumtafutia, maana yake jambo ambalo litampa motivation. Mbe Fatma, twanga hapo, lakini utakaobaki mpunga utafanya mwenyewe ladu, au nakufanyia ladu mwenyewe, au bumbwi.
Bumbwi.
Unaita bumbwi, eh?
Bumbwi.
Hakadha pepete nitakufanyia wenyewe, unatwanga jioni. Lakini sasa mtu anahisi huyu mwanangu nizunguke zunguke nini, twanga hutwangi sikupi kula. Lakini kumbuka huyu nao mwanao utakachokifanya ndicho atakachofanyia. Na wallahi alazim, mtoto unaye mkatili kula leo, umenielewa vizuri, eh? Kula yake mwenyewe, huyu anaweza kuja kumkatili hata mtu mwingine pale anapokuwa na shida. Bwana, mimi nimepika hapo, hujafanya, hujakosha vyombo, umepika hapo, umeshindwa hata kunisaidia kunini vitunguu, na kula peke yangu, hampi mtu. Tumekupika si waje kula wengine bwana. Kwa hiyo hata mgeni naweza usifanye nini, usimsaidie kwa ubaya tu uliofundishwa huko. Ila si vibaya wakati mwingine mzazi kusema no, ushakipika chakula vizuri, unamwambia bibi wewe unataka kula au babu wewe unataka kula, unamwekea kafunue pale pana mpunga, akaya sikitike kidogo, mama anataka kula, baadaye unamwambia haya, siku ya pili
Usifanye.
usitwange tena uone, unampa chakula chake. Lakini ikiwa ndo utaratibu ule, utamjenga roho mbaya na utamjenga atakuwa na uadui mkubwa.
Sasa.
Naam,
Aha. Je, kumridhia mtoto kwa kila anachokitaka ni sahihi?
si sahihi hata kidogo. Hiyo tunaita permissive parenting, ni malezi ya deko. Mtoto ukimridhia kwa kila anachotaka ni tatizo. Tatizo gani? Kwanza utamtengeneza kutojua kukosa katika maisha yake.
Ndiyo.
Moja. Pili, utamfanya mtoto huyu awahisi wale watu anowaomba Hafiz bwana, nina shida na kitu fulani, sina hichi kitu sina. Kwa watu wengine watahisi kwamba hanipi kwa sababu anacho, hataki tu. Na ndo wale katika ndoa waliokuwepo, wakati mwingine yeye issue ya kumwambia leo mambo mabaya haelewi, nataka sare, kata sare, nataka, kwa sababu ndivyo alivyozoesha. Lakini hii itamfanya mtoto katika maisha yake awe na overconfident, ajiamini kupindukia, kwa sababu alitengenezwa wewe bora na huna mamlaka ya kukosea. Sasa mambo aje kuwa kiongozi anakuwa bomu. Yes, kwa sababu anahisi mawazo yake ndiyo sahihi. Basi mkuu hapo tufanye mimi ndo shamua hivi. Automatically unamtengeneza anakuwa authoritarian leader, ni kiongozi wa mabavu kwa utelezi tu mdogo uliotelea huko nyuma. Kwa hiyo mtoto hataki, ila tanbihi vile vile asidharauliwe kwa kila kitu. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Manake sio kila anachokitaka. Kwa sababu ukifanya hivyo mtoto atakuwa ana high demand, ana mahitaji makubwa na low response, lakini majibu yake yakawa madogo. Manake nataka hichi hicho, nataka hichi hicho, nataka hichi, lakini wewe sasa utakuwa huna mamlaka. Hafiz, usifanye hivi, mami nitafanya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu tu ile demand yake kubwa, na huu unakuwa ni mzigo kwa jamii baadaye. Naam.
Tukiendelea Mwalimu Hassan, ni sahihi kwa mzazi kumfuatilia mtoto akiwa nyumbani tu wakati ule wapo pamoja pale nyumbani?
Ni kosa kubwa mno, kwa sababu mzazi manake yeye ndio mwenye dhamana, guardian tayari, yeye ndio custodian wa mtoto wake. Manake haitoshi mtoto yule kumfuatilia nyumbani, mfuatilie nyumbani, nyumbani awepo kuhakikisha anasaidia ustawi wa ndani na usafi wake, kufua anapolala mwenyewe, hygiene yake, skuli anahudhuria. Lakini mzazi anatakiwa vile vile atafute, je, mtoto wangu rafiki zake ni nani skuli? Aende aulize mwalimu, shuga yake, rafiki yako ni waone. Aliulize vile vile, amfuatilie skuli, mwalimu vipi performance ya mwanangu kwenye hesabu? Mimi nimesomesha skuli na sikuwa naipenda kazi yangu ile, mpaka leo tunafanya hiyo kusomesha skuli. Wakati tupo utashangaa, skuli yangu kule kulikuwa kuna watu form 4 walifika kuna kipindi 490. Tukiitisha kikao wanakuja wazee 50, 55, 60, lakini wakipata zero watoto ndio tutakuja kuambiwa walimu hamsomeshi, hamfanyi nini, hamfanyi kikao tunakuwa mimi na mwalimu wangu mkuu tu, mwalimu Bamshenga na mkuu na section leader na msaidizi bitatu basi, lakini wazee wachache sana. Kwa na ukisema ukitoa barua haji mtu. Sasa jukumu la kumfuatilia mtoto mzazi si nyumbani tu, amfuatilie nje anacheza na nani, amfuatilie skuli anacheza na rafiki zake ni wapi. Tukidharau hilo na kuona mtoto nampa kila ninachotaka, anampa chakula, anampa pesa, juzi kataka, today nimemnunulia, ukaona ndio umelea, wewe hujalea, umetunza. Sawa? Kulea manake ujue mustakabali, na ndiyo maana kuna wimbi la watoto wanajiingiza katika madawa ya kulevya mpaka dakika za mwisho mzee hajui. Atasema watoto wa siku hizi hakumfuatilia, kwa sababu kula unga ni process. Jambo kama hujalizoea huwezi kulifanya, mtu mpaka akawa nyang'anyanga, ujue anacheza na nani. Siku nyingine bure bure unaingia ndani unamfuatilia, mifukoni mwake mna nini, chini ya godoro kuna nini. Na kwa sababu katika makuzi ya mtoto kuna mambo mengi, hasa akiwa balehe, utizame mpaka taratibu. Ziko masuala yanaita sexual deviation. Je, mtoto huyu amekuwa balehe, hana vitendo vya kujichua mwenyewe? Mnaelewa vizuri? Kwa sababu hivi vitakuja kumwathiri. Au wadhalilishaji wengi unaosikia hao wameanza huku nyumbani, anajifanya mwenyewe anahisi haimtoshelezi, ndo wanaingia katika pedophilia. Sasa pedophilia ni ile changamoto ya ile sexual deviation. Mtu ana matamanio, anatafuta japo kitoto kidogo anakibaka. That is pedophilia. Iko siku maalum tutafanya imada paraphilia, mtakuja kuona kila kitu, huo uzushi unaotokezea katika jamii. Kwa hiyo hayo kwa lugha nyepesi, mzazi hapaswi kumfuatilia mtoto ndani tu, ajue na wings zake nje. Na hii asifanye mama peke yake, baba naye afanye kwa karibu sana hili, afuatilie, kwa sababu jukumu la baba kimsingi, kwa majukumu yetu tunatunza zaidi, lakini anayelea zaidi nani? Mama. Lakini baba haitoshi kumwachia mama kulea na vipi Saidi anaendeleaje, watoto wanaendelea, uko kazini unampigia simu mtu, vipi mtoto kishachukuliwa, leo umeondoka Saidi anaumwa vipi hospitali huko, basi nitakuja nitaenda kumchukua. That's how people live, na ndipo tutakapotengeneza watoto wazuri.
Lakini Mwalimu Hassan, unajua Akina mama nyumbani kama ambavyo wamesema wao kazi yao ni kulea tu, wanakaa nyumbani, na tulishai kuzungumza huko nyuma, unajua matatizo mengi yale mama ambao anahisi hawezi kupunish tupiwa sisi wanaume, alafu tunaonekana kama tunaweka sheria ngumu sana kwa watoto za kuadhibu.
Naam. Ndio. Ndio.
Hivi hili nalo pia ni sahihi?
Si sahihi. Tunatakiwa tuwatengeneze watoto wawe na tabia ya kutii sheria bila ushuruti. Sasa hivi tunapata tabu sana, usipite hapa, mtu ndo anapita tu, sawa eh?
Tutawatengeneza
Tumtengeneze mtoto katika maisha yake atambue hili baya, hili zuri, na hii ni kumuongoza kwa kaula sadida, kauli nzuri tu. Una haja kutumia mimi nishasema humu ndani, mtu hajafanya hivi atanitambua tena. Unaingia ndani, kila mtu kakimbia, huyu kenda huku, ndo mlezi. Usiuleze shekh, si mlezi kabisa huyu. Kuna siku utakayoumwa wewe, akawa pia na kuhofia kukulea mtu. Baba huyu pengine nikikaa naye kule atakuja kunitolea ukali hospitali. Kwa hiyo watu wakawa na leo zamu yako hapa, zamu yangu memelela juzi, kwa sababu si kwamba hawakupendi baba, kwa sababu baba wewe ni watengeneze watoto. Wakati mwingine unafanya shura, unawaita kabisa kuwaelekeza ulimwengu uko vipi. Mwanangu, jitahidini, kumeharibika huko nje, lakini huku unafuatilia, kuna watu wanavuta bangi na msitaki mambo hayo, msifanye bana, jitahidini bana, saa 2 mwemo ndani humu, kwa taratibu lakini ukiona kwamba mtoto bado anaendelea kuwa mkaidi, bado una nafasi ya kumwita. Kama yuko shule, kuna shule walimu wana hekima sana, unaenda mwalimu, tusaidiane hili. Lakini ndio Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kama utamwanza mapema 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 mapema, wengi wetu tunashtuka watoto washaanza kuwa na miaka 15, kwamba sasa mtoto ndo nimuelekeze. Toka mdogo unamtengeneza mazingira. Usifanye hichi, hichi hatari. Ukifanya hichi kutakupelekea tatizo hili. Ukifanya, kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mtoto kumwekea masharti magumu unamfanya mtumwa katika mazingira, na atafanya nidhamu za woga.
Samali.
Ndani anaweza akatii, nje asitii. Umuonyeshe mazingira ya umuhimu wa kutii popote anapokuwa. Ukisoma surati Luqman, Bwana Luqman anamwambia mwanawe, mwanangu wewe jua kwamba popote ulipo Mungu anakuona. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake, hata kama utamwekea vikwazo ndani, usipomwambia na mazingira ya nje, mtoto huyu atakuwa ndani ana hofu, nje anajitanafasi, tutakuja kushangaa kishaharibika nyanga nyanga. Mtoto nimejitahidi kumlea, kumbe ulimlea kwa matumizi ya maguvu zaidi kuliko hekima na busara. Naam.
Na Maalim Hassan, unajua kuna makosa mengi yanafanyika na hakuna idadi ya adhabu, yani wingi wa adhabu ambao mtu unatakiwa umpe mtoto ambapo anafanya kosa. Sasa nataka nijue, tunazungumzia makosa ambayo tunatakiwa tuyaepuke. Ni kosa gani ambalo mtoto wangu mimi anaweza akalifanya mimi nikajiachia nikawa nampa adhabu nayoitaka mie mwenyewe, yani nitakavyo nimwadhibu?
Asante.
Nakosa mifano.
Asante sana. Kwanza kwa taarifa zako, mtoto wako akiwa mgongoni tu, Sheikh Hafiz, sawa, akisha kutoka kuingia kwenye tumbo na akizaliwa, manake mtoto unashirikiana wako wewe wa serikali. Ndio maana tunawasomesha huko maskulini, ndio maana wanajengiwa mahospitali, ndio maana wanapewa mikopo. Wewe mwenyewe mbona unashindwa kufanya yote? It means una jukumu la kumsimamia katika maeneo fulani, lakini ukisema unamwadhibu unavyotaka, shekhe, ikileta ustawi wa jamii na kufunga kiroho.
Lakini ustawi wa jamii, unajua niliwahi kusikia.
Yes, hapo nitaka kusema vipi ustawi wa jamii? Sisi tuna maafisa ustawi. Umempiga mtoto, tunampeleka tu nyumba salama, tunaifuatilia kesi polisi, mkurugenzi mashtaka utasimama. Cha msingi hapa ninachokusudia, si haramu hata kidogo mzazi kumwadhibu mtoto wake, lakini kumwadhibu ni process. Sema kwa maneno, elekeza kwa ishara, tumia negative reinforcement, kwa maana nitakuwa sifanyi hivi, hatimaye unamwadhibu. Na mtengeneze mazingira ya mtoto wakati unamwadhibu aseme nimetubu, nimekosa baba. Ikifika stage hiyo, basi unamwacha, unaambia usifanye tena. Na si kipigo kile tunaita dharban qawiya, eh? Kile kipigo kitakatifu kile cha kumfanya mtu akawa akakuchukia maisha yake yote. Unampiga kwa lengo la na baada ya kumchapa sasa unatengeneza mazingira baadaye hapo hapo. Saidi, emkanune chips huko.
Ananiambia zako hizo hapo.
Anakutilia mchanga.
Atajua sasa si rahisi sana kufanya hivyo.
Anakutilia mchanga.
Au Saidi, hey, vipi vipi, fanya kitu fulani. Yaani unafanya kama lile jambo limepita na sasa mnajenga. Ila hili wanalo kina mama katika malezi. Kisha muadhibu mtoto asubuhi, kakera, mama anataka kula, kula kale huko huko nje, anampa kula, si wewe unajifanya husikii, ushamwadhibu. Kosa lile limemaliza, ganga yajayo. Ukimfanya hivyo utamfanya mtoto huyo awe mgumu kusamehe katika maisha yake. Ndio maana mada nyingi ninazoziwasilisha hapa nasema hii changamoto ya malezi, changamoto ya watu wanakuwa hawanifahamu. Hii ndiyo maana yake. Naam.
Mwalimu Hassan, kwenye swali hili hili kuna mambo umeyazungumza pale, lakini kuna shekhe mmoja, sitaki kumnukuu shekhe gani, kuna Ijumaa moja aliwahi kutoa hutuba yake na ikatrend sana. Anasema serikali hamutupi sisi wazee pesa kama wenzetu nje wanavyofanya, kwa sababu unavyosikia Ulaya huko mtoto yuko kwenye chini ya ustawi wa jamii, analipiwa skuli, analipiwa pesa yake kwa mwezi ili mahitaji yake yapatiwe. Sisi hamfanyi hivyo. Inakuwaje leo mzee umemwadhibu ile kipigo pigo takatifu alafu mkatufunge?
Kwanza ujamaa shekhe, kuna ndo shehe na misimamo, lakini sidhani hata dini moja inayosema hivyo. Wenzetu hao ambao wanawalipa watu kiwango hicho washatunyonya miaka 500 iliyopita Waingereza huko. Sasa wanakula pencheni tu, pesa zetu, dhahabu zetu na kadhalika. Lakini vile vile na uchumi wetu sasa hauruhusu kufanya hivyo. Pale ustawi wa jamii wakati mwingine unakuja na changamoto nzito nzito, ziko tunazosaidia, ziko nyingine ngumu. Kwa sababu ukisema huyu nampa nyumba ya kukaa, manake mtu alokuwa yuko ICU huko anaweza hata kapoteza maisha kwa kukosa oxygen. Uchumi wetu ni mdogo. Kwa hiyo kwa kusema kwamba manake serikali hatupewi kitu, hatupewi nini, haitupi pesa, mtoto nimpige unavyotaka, hajielewi. Ni shekhe, samahani simseme, lakini afahamu. Kwani hata tulipopewa taratibu za kuwajenga watoto kidini tumeambiwa tutumie nguvu kupindukia. Kuna taratibu zimetolewa, umri fulani mtoto afanywe hivi, umri fulani afanywe hivi, umri fulani akiwa haswali muelekeze hivi. Taratibu, si kutumia maguvu na kumpiga mtoto wako unavyotaka. Haya, mtoto ushampiga unavyotaka. Wewe mzee huyu unafikiria kama yeye akiwa mwalimu uko skuli watoto wenzio watawafanya nini? Huyu akiwa daktari uko hospitali wagonjwa watawapiga makofi, jifungue mbio toka asubuhi, uchungu chungu chungu gani? Sio, tumeelewa vizuri eh? Yaani kuna vitu tunavizungumza dramatically, humaniously, kama maskhara maskhara lakini ndivyo tunayoyaona huko nje, unayoyaona. Ndio maana Sigmund Freud anasema hivi hivi, ukitaka ujue maisha halisi ya mtu hivi sasa anakushughulisheni, tizama historia ya early experience ndio inayoeleza hivi. Ukimkuta mtu mjuaji, ukimkuta mtu anatukana wenziwe, ukimkuta mtu yeye hakosoleki, si madaraka alomfanya hivyo. Sababu watu wengine nafikiria toka apate cheo jeuri, muongo. Cheo hakimfanyi mtu jeuri. Hizo ni tabia zake alizotoka nazo kwao huko. Kuna watu wana nyadhifa nzuri tu, marais humu, ikitokezea majusi unampigia na kupokea, vipi Hassan, salama. Sasa balozi wa nyumba kumi una kiburi kama nini bana. Kwa tatizo hilo lipo, malezi ya mtu.
Mwalimu Hassan, wacha nisimamishe kwenye ule utaratibu wetu. Kuna zamani nakumbuka mimi wakati niko mdogo hivi, nakumbuka maeneo ya kulikojengwa chuo kikuu, maeneo yale Suza kule kulikuwa kuna kitu kinaitwa chuo cha Manunda, jela ya Manunda sio, lakini ilipotea ile, na ilikuwa ya watoto mpaka kufikia umri wa miaka 18. Kama afisa mkurugenzi katika tasnia hii ya kutetea watoto na malezi mazuri, wewe pendekezo lako vipi kuwepo kitu kama kile ili kuepusha sisi wazee tusiwaadhibu sana wakenda wakawa insulated kama kule? Wewe unalizungumzaje?
Asante sana. Sisi sasa hivi serikali tumekuja, kuna kitu kinaitwa rehabilitation. Ni eneo maalumu la kurekebisha tabia za watoto, watoto walokinzana na sheria.
Liko wapi?
Lipo, tunashirikiana na Wizara ya Elimu, elimu mbadala.
Wala waliokinzana na sheria, kwa sababu wanaweza wa kisheria hawashtakiwi wale. Wanapewa mafunzo na waje ustawi tuwaunganishe, wanapata mafunzo ya ujasiriamali, wanapata psychosocial, jinsi gani ya kuweza kuadapt mazingira, lakini wanapewa tunaungana na baadhi ya taasisi Daraja Foundation, wengine wanawasaidia basi watoto. Hata katika budget kuna baadhi ya activity tunazifanya pale kuwasupport watoto wale. Lakini mtoto kusema unampeleka Manunda inategemea, je, Manunda huko kwa nini? Kama apigwe makwaju Manunda, ateswe, humtengenezi. Baada ya Manunda akifika 20 utakuja kukumbana naye jela huyo, kwa sababu ndio akishazoea mazingira yale. Unajua kila kitu kinahitaji hekima, hakihitaji nguvu zaidi.
Mabavu.
Sheikh Hafiz, nirudi nyuma pale pale, kuna sehemu nilizungumza wale, nilisema kwamba hata ukiona mtu pengine anaulwa lakini ana kiburi na mamlaka, ni tabia zake binafsi. Na nikasema kwamba pengine mtu anakuwa na nafasi za juu, rais pengine haringi kwa watu, lakini mtu wa chini, nikatumia pengine balozi wa nyumba 10, wasishtuke, mimi bibi yangu mwenyewe balozi, mabalozi wasije wakajiona wameteremka na msaidizi wake ndio mimi.
Tabia ya mtu.
Nimetoa mfano, wasije wakahisi sana. Nikwambie kitu, katika maisha haya unaweza ukafanya jambo zuri, watu wakakutafutia timing ndogo tu wa kuharibu. Na mimi najitahidi kutengeneza ile hegemonic yetu ya mustakabali wetu, watu wasije wakafikiria huko ni mfano tu. Lete swali.
Bila shaka.
Tuendelee. Kuna Mwalimu Hassan, kuna baadhi ya wazazi au walezi watoto wao wanapokuwa wakubwa pia huwakaripia. Je, hili ni sahihi?
Ndiyo. Tatizo wazee wa Kiafrika tuna tabia hiyo, watoto wetu hawakui. Mtu yes, kila
Watoto. Basi tunasema mtoto kwa mzazi wake hakui.
Kwa mama hakui.
si mbaya, lakini hakui.
Kwa mama hakui.
Hekima ya hiyo, mtoto kwa mzazi wake hakui, manake akipata tatizo anarudi anapata mwongozo. Lakini leo mtu mbele ya watoto wake, wewe mwenyewe ulikuwa hivyo hivyo, hebu achia watoto, ni kosa hili, hata kama wajukuu zako unawapenda. Na sisi watoto wetu wakishakuanza kufika balehe, tuondoshe sasa moja kwa moja ile dhana sasa, huyu kama ni mtoto mdogo, eka gurupu la mkubwa na uanze kutengeneza close friendship, urafiki wa karibu zaidi kuliko hata ulezi. Kwa nini? Kwa sababu hapa anakuwa tayari anakumbana na vitu mbalimbali nje, huna cha kumdanganya, na kisaikolojia ubongo wa mtoto unakuwa mapema sana. Miaka 3 4 ubongo wake ushakamaa vizuri kama wako. Kinachoingia pale ni vitu vipya tu kujifunza na kuviweka katika kichwa chake, vitu vipya na kuviweka, lakini ubongo unakuwa sawa sawa na wewe mtu mzima. Kwa hiyo hapa kishajifunza vitu vingi, kishaona watoto wanaopendwa, watoto wanaochukiwa, watoto wanapata ujauzito, watoto wasiokuwa na adabu. Sasa hapa wewe kazi yako ni kumuelekeza, lakini msingi mkubwa ni huku kutoka oral stage, stage ile kuanzia siku moja mpaka katika genitalia stage, ile stage ya kuwa tayari sasa anaelekewa kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo hapa jukumu lako ni mzazi kumsaidia mtoto kwa fikra, kumwelekeza na kupanga naye baadhi ya mambo na kumuomba ushauri kwa baadhi ya mambo. Hii utamfanya ajiamini, ajithamini na ajihisi yeye ni mtu sahihi. Lakini mbele za watu wakati mwingine, aliwahi kuja mzee mmoja staff wakati niko mwalimu, akamshambulia yule mtoto, akamshambulia mtoto chafu na hivi, nikashindwa kustahamili. Kamwita pembeni, nikamwambia mtoto sasa kishakuwa mkubwa, mstiri, na mwite kwa mwalimu fulani fulani, mwanamke mwenzio, mwelekeze hivi hivi, ukimfanya hivi atajenga. Na kama unavyoona hivi, hata sisi baadhi walimu tumeleleka malezi tofauti. Unaweza ukamwendea basi mtoto wangu hivi, akaja muadhirisha darasani, mtu wenyewe hivi. Nakumbuka kuna mtoto aliambiwa mtoto huyu ameathirika, mzazi wake alimwambia mwalimu X, skuli X. Baada ya kuambiwa tu mtoto huyu kaathirika, akaenda kuambia na walimu wenziwe, wakawa wanachunguzana, ndo yule, ndo yule, ndo yule. Sasa usifikirie kwamba mtu mwalimu, daktari, kiongozi atakuwa labda ana proper behavior. Itategemeana na makuzi na malezi yake. Sasa turudi tena swali la msingi, nikumbushe tena.
Swala la msingi ni kwamba mzazi kumkaripia mtoto wake hata kama ameshakuwa mkubwa.
Si busara. Akiwa mkubwa asikaripiwe, akiwa mkubwa aelekezwe, afahamishwe. Na wazee hawatakiwi wa ignore, wadharau makuzi ya watoto wao. Anahitaji heshima yake na yeye. Si mwanao ulomzaa, umuheshimu, sio mbele za bibi we njoo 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 njoo, mavyombo yako yale machafu mbele za no no no, Fatma njoo, he mwanangu we kasafisha vyombo vyako kule bibi we, alafu kazungumze.
Lakini ukimwadhirisha, iko siku atakujibu ovyo mbele za watu, na hatimaye ujionekane wewe kama huleo utamwekea chuki, unamjibu pale mbele za watu. Ndiyo, kwa sababu ndivyo ulivyomfahamisha utaratibu wa maisha, ni mtu kumwambia mbele za watu. Na hawa baadaye ndio watakuwa wanaipinga ile aya hadithi man satara muslim satara Allah yawm alqiyama. Usipomsitiri mwanao na kumwita na kumwelekeza pembeni, atakuja kuwaadhirisha wenziwe mbele za watu, na wengine wakapoteza maisha kabisa, au wakajenga chuki ya kudumu. Kwa hiyo kila tunalolifanya katika malezi tufanye kwa step, kwa hekima, kwa busara na mawaidha yaliyo mazuri.
Na Mwalimu Hassan, je, kuna kosa lolote kwa mzazi kuwa karibu sana na watoto wake?
Inategemea. Ukiwa uko karibu na watoto wako sana kwa mfumo ule tunaita overprotection, unawalinda zaidi, hilo ni kosa. Ukiwa karibu sana kwa mawazo, kuelekeza, hilo sio tatizo. Mtoto lazima apate muda acheze, sio wenzake wanacheza, mtoto wako yuko kwa pani. Unaona wenzako wanachezea mchanga wale, usende kule. Ukuchezea mchanga iko siku nitakuja kufanya katika hii mada ya mbele hii, tunasema ile early childhood development, makuzi ya awali na maendeleo ya mtoto, na kitengo kabisa idara ya ustawi wa jamii hiyo. Hapo ndo nitakuja kuelezea vizuri toka mtoto siku moja na kadhalika. Kucheza cheza mchanga kwake, kula kula mchanga sometime ni kuongeza baadhi ya vitu katika ubongo wake. Sio achue dimbwi la mchanga ale tafanya minyoo, lakini kucheza cheza kwake kule ndio it means kwamba uwe naye karibu, lakini awe na nafasi ya kucheza. Hii itamfanya awe mzuri kiakili, cognitive power, akili yake itafanya vizuri, emotional power and behavioral power, kwa sababu anaweza kucheza na wenzie, wanagombana, kifuu changu kifuu changu, mwisho anachukua mmoja. Inamsaidia mtoto katika problem solving, njia ya kutatua migogoro yao. Lakini kila wakati unamti, na watoto wengi hasa watoto wa kiume wakiwa karibu sana na mama, wanalindwa sana na mama, mara kavishwa kiguo hichi kimemechi na dada yako hichi, mara hii takamkaa mzuri ya kike lakini imemkaa vizuri. Mtoto huyu baadaye atakuja kupata changamoto za kisaikolojia. Kuna changamoto inaitwa transvestism katika sexual disorder. Mtoto mwanamume kishakuwa jitu zima, lakini ili ajisikie ndani lazima amevaa nguo ya kike. Andawea za kike au vidude dude vile vya kike aviwemo ndani ni ajisikie. Anaweza kuwa hana mahusiano ya jinsia moja, lakini ule ubongo wake ume kwamba nguo za kike zinanikaa vizuri. Transvestism ni changamoto inaitwa ya sexual nini deviation au tunaita paraphilia. Hizo ni mada maalum tutakazosema. Kwa hiyo ninachokusudia kusema, hata watoto wa kiume wakiwa overprotected, karibu mno na mama, mama kenda harusini, namchukua na Edi, namchukua na Chihafizi hapa na Chi Hassan. Huyu atakuja kuona kwamba wanaume wanawake wana raha zaidi kuliko wanaenda harusini, wanapewa mapasa, wanacheza. Kwa hiyo ile manhood, ujana dume wake anaweza akaukana na akahisi, na ndo pale tunaweza kusema, huyo ni mwanamume akiwa na hormones za kike. Sio hormones za kike, umemjenga mazingira kuhisi ujana jike, ndio sehemu aula. Matokeo yake ni nini? Anaweza akawa homosexual baadaye. Lakini hata hiyo uliosema hiyo, kitendo cha mtoto kumlinda sana, kuwa naye karibu, wenzake wanaenda skuli kama kawaida tu, Musa twende skuli, subiri Chedi, Edi maji ya kunywa hujachukua. Si mbaya kumpa mtoto maji ya kunywa, lakini na leo baridi sweta la, lakini machizo wanaofuatana nao watoto wale wenzi wako kawaida tu maskini, ukawa unamlinda sana, watoto wenzao wataanza kumwambia, mtoto wa dada huyo katiliwa chakula, katiliwa hichi, katiliwa hichi, mwisho atahisi hawa watoto wa kiume wananitenga. Ataanza kufanya shoga zangu kinasha, si umeona vizuri? Hatimaye mtoto huyu anaweza kuwa nani, wazee wenye watoto wa kike watupu ndani, lakini mtoto wako mmoja tu mwanamme, naye huyu usije ukamchanganyia majukumu na wenziwe. Jamani, tunaelewana vizuri? Hilo wimbi tunaloliona la watoto hawa wa kiajabu ajabu, asili yake huku wengine wanakuwa hawaanzi kuharibiwa na watu, wanaanza kuharibiwa katika malezi. Waharibu wanapata njia ya kuharibu. Una watoto watano wote wa kike na wengine wakubwa wakubwa, kijana dume kimekuja katikati pale na wakafuatia wanawake wengine. Tuwe makini sana katika kuwalea, usichanganye majukumu. Saidi wewe kosha vyombo, Asha wewe fanya hivi, leo Saidi zamu yako kupika, atajibehave. Mtoto wa kiume anatakiwa apewe majukumu ambayo independent, yenye kujitegemea.
Wewe nenda sokoni kanunue kitu fulani, kachanje kuni, kafanye, yasishabihiane. Si mbaya kujifundisha kupika, lakini kwamba ukamwekea sasa majukumu yake sawa sawa na watoto wake. Leo kasema kukosha vyombo, leo we kuna nazi Fatuma uta nini ya, kuna majukumu maalum ya kiume anaweza akayafanya. Si mbaya siku moja moja kusaidia, lakini si desturi kufanya kwamba katika schedules ule mpangilio na yeye umo hasa au napaka hina hata kote kunipaka, basi mama nitakupaka hina, mtoto wa kiume. Au watu wamepaka hina, kidole hichi cha mwisho suna hina. Umefahamu vizuri eh? Haya mambo yasifanyike, hii ni hatari.
Au wanja kila Ijumaa.
Wanja mwanangu tu wanja anapendeza.
Suna si kila Ijumaa.
Yeah, au toka mapema mtoto mpaka miaka 3 minne wanja hivi. Tumtengeneze mtoto awe mkaka, awe msafi. Lakini lazima tu differentiate gender, jinsia. Mwanamke yake huyu, mwanamume yake huyu.
Mwalimu Hassan, hapo hapo. Unajua sisi tuna watoto wa kiume wengi. Huwa mara wanagombana wanapigana. Sasa je, kama mzazi wakipigana, wakigombana, wakianza kupigana na wewe ukiwachapa wote wawili, hili linakuwaje?
Ni kosa katika malezi.
Kivipi?
Yes. Mzazi ndio mkurupukaji. Sasa unakuwa mzazi mkurupukaji. Kama wako pale pale ndani unasikia kelele, usiende ukaenda wasikilize, kwani wanafanya vipi? Wana kisu changu, kisu changu, kisu changu. Hapa hakuna ugomvi, waachie. Kwa sababu ile kukwazana kwazana sometime ndio inawafanya hata huko nje waweze kuhimili mikiki mikiki. Uko kwenye foleni, zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu. Utagundua kwamba watu washakaa katika foleni, mwanao kaka, wewe vipi ushapata hiyo ticket? Pana foleni mama. Kumbe mikiki mikiki ile.
Haiwezi.
Lakini utahadhari wasije kuumizana. Uende ndani utizame hawako salama. Lakini kama wameumizana unamuita Ali Saidi, kwa nini mnagombana? Unataka kumuumiza mwenzi? Mama ilikuwa hivi kwa hivi, na wewe ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Sasa kama kuadhibu, zaidi waelekeze, fanyeni hivi, usifanye hivi. Hii itawasaidia hata na wao problem solving, utatuzi wa migogoro yao. Na baada ya hapo ushatatua mgogoro, tafuta kazi ya kuwapa ambayo watafanya wote wawili, huyu na huyu watashiriki kwa pamoja kwenda kufanya, na utawasaidia sana. Kuna changamoto moja, yule mtoto mdogo ndo anaonekana yeye hana makosa, mwenzio mdogo huyu, lakini wako watoto wadogo watundu. Kwa hiyo ukichukua kigezo kwamba mwenzio mdogo, uliza ilikuwaje, mama kantukana akaniambia hichi kisu, kumbe mdogo ndo mwenye tatizo. Kwa hiyo lazima uwahoji. Ukimpiga mtu kwa sababu ya udogo au Fatuma mimi ninavyomjua desturi si mtundu vo, itakuwa huyu Ali huyu. Kosa hilo nalo. Uliza na usimjenge mtoto kwamba yeye akawa mja wa makosa tu. Atajenga chuki na wenziwe, atakujengea chuki mzazi wake. Naam.
Na wengine huwadharau sana watoto wao. Je, hili ni kosa katika malezi kweli?
Asante sana. Kuna Waarabu wanasema khairul umuri awsatuha. Watu wakisema Kiarabu mara wanakuletea masuala ya dini. Shekhe, fiqh iko vipi vipi? Huo ni msemo tu jamani. Ubora wa mambo ni kati na kati. Kiasi. Hutakiwi mzazi umwamini mtoto wako exceedingly, kupindukia. Lakini hutakiwi mzazi kumdharau mtoto wako kupindukia. Kwa nini? Utakapomwamini mtoto wako kupindukia, mtoto huyo anaweza akatumia udhaifu wako kuja kukuambia maneno ya uongo. Mtoto wako wakati mwingine, kwa sababu ukimwamini sana, itafika wakati humsimamii. Na mtoto yoyote anataka kusimamiwa. Kwa hiyo usimwamini kupindukia, muamini huku ukimsimamia na kumpa maelekezo. Na kila hatua unafanya cross check, jambo fulani vipi na vipi, mpaka unahakikisha tayari ameshikana vizuri. Ukimwamini kupindukia, utagombana na majirani zako, watakupa maneno ya uongo. Ukimwamini kupindukia, kwa mama naenda tuition leo, mbona hujarudi leo, unaenda kwa kina Fatuma, kumbe naenda kwa mtu mwingine, kwa mimi na anaharibiwa. Muamini kwa wastani, na huku ukimjenga mazingira ya mafunzo ya mara kwa mara, usifanye hivi, fanye hivi. Mama anatoka sawa, nenda, lakini ufike mwanangu, usifanye hivi, kuna hichi na hichi na hichi. Lakini hutakiwi mtoto kumdharau kupindukia, mpaka mwenyewe akijua, mwanangu Saidi Hafizi wazo, lakini huyu Hassan huyu kichwa chake kigumu, na mwenyewe anasikia kichwa chake kigumu. Unakuja kumfundisha darasani, mtoto anakuambia mwalimu unanifundisha, mwalimu mimi nataka, lakini kichwa changu mie kigumu, hata mama anajua. Sasa kumbe umeanza kumbomoa toka Nyumbani. Hutakiwi mtoto kumdharau kupindukia, lakini hutakiwi kumwamini mtoto huyu huyu unomdharau leo anaweza, kwa sababu akakusaidia maeneo mengine. Howard Gardner, leo itabidi tuone na reference mengi sana. Howard Gardner katika theory yake Multiple Intelligence ameelezea vipaji mbalimbali vya watu. Kuna watu vipaji vya hesabu hawajui, vipaji vya lugha wako vizuri. Na ndio maana unakuta kuna watu wengine wepesi kujifunza lugha katika darasa la 7, lakini anazungumza Kitalia na Kifaransa kinini, matua guide wale, ma beach boy haka. Kwa hiyo unaweza ukamwona eneo fulani hafiti, lakini mjengee matumaini eneo jingine akafanya vizuri. Shekhe, mie na uzungumzaji wangu wote hapa, ukinipa hesabu hapa tutakimbizana hapa, kwa sababu ndivyo Mungu alivyonijalia. Eneo hili uko vizuri, eneo hili uko vibaya. Kwa hiyo mzazi hapaswi kumdharau, ajue tu mtoto huyu kuna siku eneo fulani atafanya vizuri na atafiti vizuri.
Aha.
Sawa,
Kuna tuendelee na muda tena unakaribia.
ni Mwalimu Hassan, yani na swali lakini muda hauturuhusu tena.
Una swali?
Tutaweka wiki ijayo iliyobakia.
Tutaweka wiki ijayo, lakini panapo hai na majaliwa.
Naam.
Unajua tena maisha.
Hafiz, leo mbona tishatisha?
Tumalizie. Anakutisha.
Kweli najua namtania.
Sawa. Kwa hivyo Mwalimu Hassan, mwisho hebu tupe neno zuri.
Kupitia idara ya ustawi wa jamii na maendeleo yetu ya jamii, wizara yetu chini ya jemedari jembe Bibi Riziki Pembe. Haya mambo yote tunayoelezea ndio kazi zetu haswa za msingi, idara ya ustawi wa jamii na wazee. Kwa hiyo pale watu watakapokwama katika malezi waje pale, tutawasaidia fikra, lakini vile vile wajue wanajamii, mtoto wako utakavyomlea vizuri leo na nasaha tunazozipeana hizi, basi mtoto huyu wala usikate tamaa, atakuwa mtoto mwema. Na niwaahidi darasa hili la malezi inshallah litakuwa kama vipindi 8 mfululizo. Mambo ya ndoa tunaweka pembeni kidogo. 8 mfululizo, tupiane dozi eneo hili tu. Asa khairi, Mwenyezi Mungu anaweza akaleta taufiki huko na mambo katika familia yakawa mazuri, watoto wetu wakawa wazuri. Wito wangu jamani, sikukuu hiyo inakuja, watoto wetu, idara ya ustawi wa jamii inahusika na hifadhi ya jamii pia, au na hifadhi ya watoto. Watoto watunzwe vizuri, wasivishwe vitu vya gharama sana, lakini watoto huko wafatane na watu.
Ambapo leo tumezungumzia makosa ya kuyaepuka katika malezi sehemu ya kwanza. Kumbuka ulikuwa nami, jina langu Asha Haji, sambamba na mwenzangu Hafidh Kasim, fundi wetu wa mitambo Shawal Muhammad Zam. Tulikuwa naye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, mpiga picha wetu Ali Ame Hassan maarufu Alisha, bila kumsahau msimamizi wa kipindi Mwajuma Hamisi.